Akizungumza na wajumbe wa bodi hiyo, amewataka kuhakikisha mfuko unafikia wananchi wengi zaidi, hususan vijijini na walio katika makundi maalum. Amewataka kutoa miongozo ya kazi ya kuendesha mfuko huo ili kuwafikia malengo.
Uwezo na uzoefu mlionao katika masuala ya ujasiriamali, fedha, ushawishi katika kuwaletea maendeleo wananchi wetu, hasa wale wenye kipato kidogo.
Mkurugenzi idara ya mikopo Suleiman Haji amesema mfuko wa uwezeshaji wananchi kiuchumi umeshatoa mikopo 1209 yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 2 kwa Unguja na Pemba.
Maana benki hii pesa ziko muda wote. Hii ni mfuko, utendaji wake unategemea kile ambacho kimekusanywa. Kwa hiyo tunaomba wale ambao wamebahatika kupata, vijana, wanawake wamepata mikopo yetu, basi wahakikishe wanaitumia vizuri ili waweze kurejesha zile pesa, ili pesa zile zile ziweze kutumika kwa ajili ya kuwapa wananchi wengine.
Bodi hiyo ina wajumbe 7 chini ya mwenyekiti wake Salim Said Bakhresa. Nikiripoti biashara na uchumi, Mtumwa Saidi wa ZBC.